Hello, mambo vipi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Top 5 Dzaleka. Leo tuko mtaani na kabisa mahali hapa ni eneo nzuri, hewa ni safi kabisa na ni bora, na leo tumekuja kukuletea uchambuzi. Huu ni uchambuzi wa kipindi au tamasha ambalo tumekuwa nalo hapa nyuma, tamasha la Concert of Glory ambayo ilibebwa au ilichukuliwa na uzito chini ya umiliki au chini ya shirika la Together in Jesus. Sasa tamasha hili tunakuja kuletea uchambuzi na kutamani kujua ikiwa je, tunatakiwa kuandaa lingine kulingana na kile ambacho kilienda kutendeka. Tunajua mambo ya Mungu ndivyo yalivyo, basi watu walibarikiwa, watu walisikia, walipokea, na hivyo tunakwenda kuleta uchambuzi kidogo kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Usahau hii ni Top 5 Dzaleka, tunakwenda kuletea mambo mengi na habari nyingi zaidi kwa ajili ya kuendelea kupokea kile ambacho tunaendelea kufanya. Mimi ni wako hapo Moyo, na tuko naye ndugu yetu
Ministre Giresse Ino.
Ministre Giresse Ino. Huyu amekuwa kabisa tunamuita role model. Huyu amebeba zaidi tamasha hili au amekuwa ni nguzo kabisa katika tamasha hili, na maana kila kitu kikifanyika pale Mungu amesaidia katika yeye kile kitu kifanyike na kiandaliwe, na hapa atakuwa na mawili matatu ambayo atatusaidia kwa ajili ya kuchambua tamasha hilo. Na ndugu Giresse, tuna furahi sana kwamba ulifanikisha na Mungu alifanya maajabu, sherehe au tamasha au konsere tulikuwa nayo ilifanyikiwa.
Yes.
Na kwa neema ya Mungu kabisa tuliona mambo mengi yalifanyika, kama vile tulivyokuwa kwenye maandalizi toka kipindi cha kwanza, tunaona mazoezi yalienda vizuri na hatimaye Mungu alisaidia. Lakini katika hayo tumetamani kujua, kwa sababu toka tuanze kuandaa eneo kwanza ilikuwa ni nzuri, ambalo watu wengi au waimbaji wengi wanafanya tamasha, wanafanya concert hapa kambini Dzaleka, lakini hawajafikia vile viwango.
Yes.
Ya, sio kwa ajili ya kumsifu, lakini tumrudishie Mungu tukufu juu ya hilo, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini tunatamani kujua katika maandalizi ya tamasha na kulingana na maandalizi yalivyokuwa, maandalizi yalikuwa mazuri, lakini kadri ya muda ulivyokwenda tuliona kwamba tamasha matokeo yake yalionyesha kwamba kuna mambo fulani au kuko vitu fulani vilikwenda kukosekana. Tujui kama hii ilitokana na nini zaidi mpaka ilitokea hilo.
Ah, okay, asante sana. Nitasema tena merci kwa Top 5. Depuis mwanzo tulianza kama ma publicité juu ya event mpaka leo event napita, mais tuko tu pale vraiment, muko tu proche yangu juu ya kujua bitu nilikuwa je inaendelea je tunamalizana je. Ya, merci sana vraiment, merci sana na ile confiance muko nanipatia vraiment, que Dieu vous bénisse. Ya juu ya event, j'espère que mulikuwa ndani, muliona préparation ya kila kitu nilikuwa vraiment ready sana e na gisi batu bale répondre bamingi sana. Tulikuwa na billet ya 300 personnes, mais tunakutana ke mu salle ilikuwa presque ma 400 quelque. Donc il est déjà ilikuwa réussite totale, réussite totale. Comme il y a toujours des choses qui ne manquent pas, il y avait un petit souci, un petit souci tulikutana nayo ile siku. Tulikuwa déjà tushatayarisha kila kitu, tuna set son depuis vendredi, tunakuya juu ya kutengeneza salle, ma décoration, kila kitu. Samedi asubuhi tunatengeneza kila kitu na instrument, kila kitu tunamaliza 11h, kila kitu ni kwa clean. Tunasema gisi tuna set déjà son, tuende kukoga, après tutakuya. Tulikuwa na confiance ya groupe électrogène ya salle, parce que salle beko na groupe électrogène akabambi sana ya 6 kVA. Sasa gisi tuliona déjà capacité ya groupe, tulikuwa déjà na confiance courant kiende tutalime tu groupe itatumika déjà parce que iko groupe akabambi. Donc voilà, on n'avait pas rendu compte que non, ça peut aussi nous perturber, mais tulijua ke iko ya bien, iko ya bien na baingénieur balikuwa déjà na confiance. C'est ingénieur Laurent, Cédric na Chambale balikuwa pale, balikuwa déjà na confiance na les groupes. Tunasema ok, sawa, hapa kila kitu iko clean na tunaenda sa event inaanza, tunakuya. Je pense que mapema 14h mulikuwa pale, munasikia son, kila kitu, ma lumière ilikuwa vraiment bien sana, mais ikifika ma 17h, 18h, courant inakatika. Sasa courant sa inakatika, tunasema no, il faut baallumer générateur.
Le temps bana allumer generator, tunakutana na tatizo sana ya generator inakatala kutumika ma instrument ya njo inaleta un peu problème. Bana wash, banajimisha ma lumière yote ya salle, banasema peut-être capacité ma lumière iko mingi, tunajimisha yote, tunasema bon, tuache ma instrument tu, mais wapi wapi. Donc ilikuwa challenge ya nguvu sana. Fashi nilikuwa ku lodge, nilikuwa hata kulia, ni naanza kuomba Mungu, mimi nasema mais Mungu, ni nini napitikana sai sai? Donc batu bote balikuwa tabani, ba instrumentiste, ba chantre, tunaingia kumaombi fortement, maombi, mais et ça n'a pas tenu jusqu'à la fin, c'était seulement comme ça. Alors dans toutes les circonstances, kitu ya maana tunashukuru tu Mungu, tunashukuru Mungu, batu banaelewa ile situation inapitikana pale, batu vraiment banaelewa, bana comprendre que ce n'était pas notre faute, ce n'était pas aussi faute de l'organisation, mais c'était juste une challenge avec l'organisation de la propriétaire de la salle. Donc c'était un peu ça ile challenge tunakutana nayo à propos ya ma electricity. Donc voilà.
Merci sana, merci sana kuonyesha ile na pole sana juu ya hali. Vraiment tunashukuru sana kuona mkono wa Mungu juu ile kazi ilifanyika, na ndio maana tulisema kama ma préparation yetu jinsi tulifanya mpaka tunaenda kuona ma outcome au ma result ya kile tulifanya, préparation ilikuwa iko tofauti. Sasa ni je au watu wa organisateur waliongea nabo, walielewa kama nini ilisumbua zaidi juu ya ile kesi ambayo ilitokea pale?
Yeah, je pense que tushaongea na bon subitement manager yangu huyo alikuwa asimamia ile organisation yote na salle, kila kitu. Alitokaka alienda Australie ile veille ya event, alienda Australie mercredi, donc tuko na événement samedi, ye mercredi alienda Australie, anapata safari anaenda, donc gloire inaanza kwake. Papa Stallone, je le salue avec maman Deborah depuis Australie et papa Mike. Vraiment, merci beaucoup pour votre aide. Donc balikuwa parmi batu balisaidia ile kazi sana, mais subitement ye ndio alikuwa manager yote, ndio aliendaka. Sasa mimi nabakia na team ingine tunatumikaka nabo, tunaanza tengeneza, mais kila kitu ilikuwa clean. Donc papa Stallone aliacha déjà kila kitu ilikuwa vraiment clean. Je pense uliona fasha décoration, ma lumière, tout ilikuwa clean. Mais banaelewa, tunaongea tu, tunaongea, banaelewa parce que haiko faute ya timu yangu. Ni challenge moja tulikutana nayo ndo mu salle, ndani ya salle, mais ilikuwa un peu journée concert ilikuwa aussi combattu spirituellement, mais Dieu a voulu faire ce qu'il a voulu faire parce que sa présence était là. Kitu ya maana ye peke Mungu alikuwa pale parce que Dieu m'a confirmé que sa présence était là. Tu vois, nous les hommes, tunaangaliaka tu ile tunapenda ifanyike, mais tandis que ile saa tuko naangalia tu il faut ile ifanyike, papa Giresse faut aingie, mais Mungu déjà yeye alikuwa déjà pale, iko nafanya déjà ma miracle yake. Juu tu comprendre que Mungu déjà iko pale, mais tunakuwa tu distrait kusema courant inafanya hivi je, mais Mungu alikuwa déjà pale ya maana, parce que Mungu alikuwa pale, parce que depuis zamani nilikuwa sema que ile activité haina activité yangu, ni activité ya Mungu. Comme que c'était bien passé, je pense que Mungu déjà en a bénéficié déjà gloire yake. Donc c'est ça. Et nous, en retour, nous sommes bénis. C'est ce qui était important dans cette activité. Je pense que batu ya mingi bashaelewa déjà ile situation. Batu ya mingi beko na stress, beko na lomba même kama itawezekana tufanye tena remix ya ile concert.
Itakuwa kitu ya bien sana. Parce que mimi naelewa kama ba musicien wa mingi ile roho ya Mungu sana. Bon, si mimi sisemi kama baba uko na ile roho ya Mungu sana ya kuelewa vitu vingine vya spiritual haikuwa ndani yao.
Haikuwake.
Sasa ile walifanya, waliona ile événement tu ya walipreparaka, wanakuya ona ma outcome kule kwa événement. Je, kusema kama sie tunakuwa discouraged juu ya hii kitu?
Oh non. Je presque baimbaji bote nilikuwa balikuwa ba invité yangu balikuwa trop spirituel parce que bale bote bali comprendre ile situation ilipitikana pale na bote beko na furaha sana, banasema ya maana tunafika pale tunakuta présence ya Mungu. Sa vile Pasteur Simplice Pasteur Simplice sa alipanda imbe, courant ilikuwa déjà inakatika. Mais sa liko naimba, anaona malaika mbili ndani ya salle, alitémoigner pale pale mbele. Donc ile déjà ilikuwa déjà assurance yake ya kutumika kazi na roho yote, parce que c'est un homme vraiment spirituel. Et la dada que vous avez vu là, c'est un Malawite aussi. Donc terrible aussi, terrible aussi. Vous savez, il n'y avait pas de courant, il n'y avait pas l'électricité, mais anaingiza batu ndani ya adoration, atmosphère moya terrible, terrible sana. Donc c'est ça que je suis en train de dire, il y avait déjà la présence de Dieu. Donc Mungu alikuwa déjà pale. Ile yote inabakia au Papa Giresse ifala imbe mingi, ifala anaimba anakosa kuimba. Oui, c'est bien, nous sommes des humains. Batu balikuya, ifale baone gisi gani nitapatie bo meilleur ya ile mimi nafanya ma répétition masiku ya mingi, mais Mungu ana décidé ainsi. Donc kama Mungu atapatie tena ile courage ya kufanya, tufanye tena ingine, tutafanya hapa masiku tu Mungu ana révéler kitu, tutatosha date.
Merci sana. Tunaenda kwenye swala la
Je m'excuse.
Swala ya pesa. Bo, focus yetu ilikuwa juu batu wapokee kwanza kile Mungu anatamani kukifanya juu ya watu na Mungu alifanya kazi. Ya kuna maushuhuda maana tuliona utukufu ya Mungu na before mwili nayo inafanya kazi tulidépenser kama gharama ya mingi. Lakini je, pale kuko hatua gani? Jisikia ulirudisha ile dépense ulifanya juu ya siku nyingine ufanye nyingine, uje ilikuwa tu batu waone utukufu ya Mungu?
Ya, okay. Mission yangu ya kwanza, hata batu banisaidiaka banasemaka tu papa après event, sa vile Rodrigue Mogisho depuis Canada ya anasemaka tu papa il faut makuta nini tusala. Bon, ya kwanza mi situmikake vision ya kusema que non, niko focus na makuta. Mi najua que niko na besoin ya makuta, niko na besoin, niko na famille, niko na batoto, niko na besoin ya pesa sana juu na mie naendelee na mambo ingine. Mais kama niko nafanya kazi ya Mungu, sikalake focus ya ile nitagagner na makuta. Mi nikalaka focus nitagagner nini kwa Mungu, grâce ya Dieu niko nao besoin que Mungu ananipatia, parce que kama Mungu ananipatia grâce, ananipatia macapacité ya mingi sana, ile déjà itafanya nini? Itafungula milango, itaanza beba makuta fasi yote, mutaniona hivi, ah oui, mimi nafuraha sana, hawezi kunipatia hata $1000, $2000 kama Mungu anafungula milango. Njo ile ilikuwa vraiment but yangu, objectif yangu. Alors juu ya kurudisha pesa, je pense que on a vraiment dépensé et il y a des gens bale balanisaidia sana juu ile event ipite muzuri na njia ya pesa tusala. Unaona mtu kama anasaidia, anasema ile makuta yangu ikuwe ifanye kazi ya Mungu na mie mi natiaka kazi ya Mungu. Je pense que batu ya mingi banaona beko Amerique, Australie, Canada, banaona ile kazi inafanya par rapport ya makuta balasaidia ile kazi. Kama unaangalia unaona vraiment que notre tusha dépensé, tuna dépensé quelque chose à 2 millions 600, 2 millions 600 ile tuna dépensé pale 2 millions 600. Sasa kusema que turudishe ile 2 millions 600, je pense pas que tutarudisha même 500 000, je pense pas, je pense pas. Mais on a fait pour la gloire de Dieu. Mais on sait qu'en retour, moi, avec ces gens-là qui m'ont aidé, Dieu va nous bénir, Dieu va nous élever encore davantage. Et Dieu va donner à tout le monde leur part. Parce que une quoi concert à gloire, bale bote, ça y est qu'on a gloire yabo. Bale bote bana contribuer. Je sais qu'on va manger, on va réjouir. Moi, je suis pas pressé de réjouir mapema hivi. Ile tuko nafanya, tuko naingiza Mungu madeni. Parce que yeye hawezi bakia na deni ya mutu, mais sie tuko napatia yetu madeni. Mungu, naona sacrifice mimi nafanya, mimi naacha batoto munjaya, mimi naacha madame, mais mimi nasema hii makuta ya kazi yako mimi natoa. Donc je sais que dans l'avenir batu batakuwa étonné, batasema oh, mutu ni nini? Donc c'est-à-dire tozolona sikoyo olobi tobuka.
Merci sana, merci
Yeah.
Je, hii kitu unafanya madame yako iko pour naye?
Hiyo ndio sponsor yangu ya kwanza, hiyo ndio soutien yangu, parce que unaona mimi naoneshaka madame, mimi nasema madame, usione tuko nafanya kitu tunakosa bunga kunyumba, tunakosa kukula, après event tunabakia peut-être hakuna kitu kunyumba. Ni masacrifice, ni témoignage ya kesho. Kesho tutatémoigner. Na yeye anasemaka oui, ni kazi ya Mungu, et puis ile grâce uko nayo, mimi najua ke kesho tutafurahi. Donc premier soutien yangu, premier apport yangu, c'est madame yangu. Kama yeye anakuwa découragé tu, anaona hii hakuna kitu, donc c'est-à-dire je ne peux pas faire quelque chose. Donc madame Lydia, je t'aime beaucoup, madame Lydia Kabouino, je t'aime beaucoup, maman Sagras, maman Jessie, maman ya Germandi, que Dieu bénisse, je vous aime beaucoup. Yeah, voilà.
Merci sana. Frère Giresse, kama inatokea bahati ingine Mungu anasaidia tufanye événement ingine, like remix ya ile, unafikiria kufanya kitu gani cha kubadilisha na kuonesha kama hii tulifanya iko ya chini, tuna changer tufande mu level nyingine?
Sans te mentir, sans kusema bongo, je te dis, hapa mi napata tena level ingine. Diable anakosa, anafanya erreur, anafanya erreur sana, parce que hapa mi napata tena ima siku yote niko kunyumba, sikutoka ta, niko naomba tu Mungu, Mungu anaonyesha vitu ya mingi sana. Donc hapa mi nitakumwambia kama tutafanya tena ingine, itakuwa level ingine. Ile mnaona hapa ilikuwa tu simple, mais ile tutafanya tena itakuwa level ingine, parce que hakuna tutaacha saa diable aseme ke tuna hakuna, ila anafanya tu ya kupatia mie tena courage ya kuendelea. Sitarudilia, mi nitaendelea tu na kazi ya Mungu, et puis tutafanya plus que ça, parce que tuko nafanya juu ya Mungu, hakuna juu ya mutu. Kumbi ni ya Mungu, tutafanya plus que ça, plus que ça. Donc à bientôt là, je vais encore lancer la date. Je prie Dieu. J'ai dit à Dieu, ne me donne pas longue date. Parce que Dieu, Mungu, sometimes Mungu ananipatiaka inane inane. Mimi namwambia batu wanabakia na so batu beko na lomba. Ce n'est pas moi. Batu beko na lomba. Niko na ma message, batu beko na lomba papa pana. Faut faire. Sina ta souvenir. Sina photo, sina kitu. Ile mafoto niko na tiatia ile tu ya kwanza mulibambaka batu tu sala. Mais ya mi peke hakuna. Hakuna tu. Mais batu beko na lomba. Donc je pense que Mungu ana révélé, mimi namwambia batu tuchunge, naombe Mungu, parce que ya Mungu ndio ikalaa bien. Unaona concert de gloire inapata gloire parce que Mungu yeye peke ndio alisema. Yeah, c'est ça. C'est ça.
Sawa, Papa Giresse, before tunaenda kuswali ya mwisho, tunatamani tujue eske bado watu tunafanya nabo ministry, mko badada, mko bakaka, pengine ni wa responsable wa familia yao. Je, ulifanya process gani juu ya kuhakikisha watu wanarizika nabo hata maisha ya mwili, eske wakusumbua hata quelque chose sijui nini, oh, uliarrange vyako na sie unakia tuweka hapa masiku ya mingi tuwafanya répétition, tuna préparer hivi?
Okay. Yeah, en réalité, mu début déjà mi sa tulikuwa tumika, mi namwambiaka timu yote hii kazi tuko nafanya ni kazi ya Mungu premièrement, et puis deuxièmement tuko nafanya juu ya Mungu, ya utukufu ya Mungu, hapana tuko nafanya juu yangu, juu ya mtu fulani. Bote déjà banazoea déjà maisha ya kambi, gisi tunatesekaka juu ya kufanya kazi ya Mungu. Mimi namwambiaka ile tutapata kumikono ndio ile peut-être tutakabula hata masecret, tunaona tu gisi ya kukabula. Je pense que itakuwa ya mingi parce que sina possibilité ya kulipa batu, mais ile Mungu atasaidia inaingiaka en plein événement, ile batu bananipatiaka ndo ile tunapataka, tunasema ta bon, tukabula ta ba protocole babebe, ba chantre babebe, ba instrumentiste babebe. Donc bale batu yote banafanya kazi babeba taka sucré, parce que moi je n'ai pas l'orchestre. Siko na orchestre ya mie, non, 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 sipendaki, mais niko na équipe d'accompagnement. Sa nilikuwa besoin nafanye concert, mi naitaka bale ba équipe d'accompagnement, mukwe muniaccompagne tutumike, tunasikilizana, inalipa quelque chose ya ba instrumentiste, ba chantre, ka sucré, ba protocole nabo ya timu yangu ya Together banabeba beba ma sucré, bale banafanya sécurité nabo banabeba beba beba, ni contrat mkubwa ninasinyaka nabo, banabeba beba beba beba. Donc mtu yote anatumikaka, banabeba beba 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 moi quelque chose juu Après event, next time bakuwe na nguvu ya kukuya tena tutumike. Donc c'est ça, je partage avec tout le monde. Là déjà c'est mon domaine. J'ai grandi avec ça. Moi je partage avec tout le monde. Unajua maisha batu ya mingi banasemaka ono mimi niko nachunga nakuye kama ni nani juu naanza saidia bongo batu ya bongo, usifatake bale batu. Mutu ya mzuri banangaliaka ye pale iko na hakuna kitu mais iko nafanya geste, c'est huu mutu ni mutu ya bien, ata anapata mamilion atafanya tu, atafanya tu. Bale banasema ono si mie si apata kama mitapata njo batu batapatia batu. Hapana, bongo. Ok, la bénédiction commence dans de petites choses. Dans de petites choses, là, les bénédictions commencent. Tu donnes paix, tu reçois aussi. Tu vas commencer à monter, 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 monter jusqu'à. Donc, nous avons rien, mais on fait toujours l'effort aussi à partager avec les autres. C'est très important. C'est ce que j'ai appris.
Courage.
Yeah. Ndio ile mimi na
Merci sana, tunashukuru sana kwa hiyo hatua. Una neno gani ya kuambia watazamaji wale waliingia mu concert, wale hawakupata nafasi, walitufuata live, tulikuwa ku Top 5 na wale wanatamani tena vitu vingine vikuye saa vile, na mpaka saa hii wengine hawaelewa juu ya nini tu ile ilifanyika. Sasa tuwaoneshe watu vile vitu.
Yeah, ok. Premièrement, nitalomba vraiment maesikiza mingi, maesikiza mingi kwa batu yote, ba pasteur, ba prophète, ba évangéliste, différents hommes de Dieu. Je m'excuse ya ile bitu munaona ndani ya salle inapitikana pale, haiko shie, haiko hata tu hakuna hata tuwezi condamner mutu, mais ni problème moya tu inakuyaka brusque. Donc munisamee sana. Je pense que batu balikuwa ndani banaona ile problème inapitikana pale. Donc je vous demande vraiment des excuses, beaucoup des excuses, beaucoup des excuses. Na bale balikuwa ready ya kuangalia ile événement online sur Facebook ya Top 5 na Instagram, TikTok ya Top 5. Vraiment munisamee sana juu ya nini Top 5 anakuya tumika kazi yake gisi tulisikilizanaka, mais sauf que courant ndio ina perturber kila kitu, njo munikuwa line banikuwa kama ni ma 200, ma 2000 et quelques personnes banikuwa banaingia ma 2000 et quelques, parce que batu banikuwa chunga sana ile live Kinshasa, Brazzaville, Europe, tout partout batu banikuwa ba mingi sana. Beko nasema tu juu ya live nikuwa un peu flou, hein, lumière nikuwa chini baione bien, sometimes volume iko nasumbua. Vraiment haina problème ya Top 5, haina problème ya Top 5. Top 5 anakuya kufanya kazi yake bien comme d'habitude, mais tunakutana ndo na tatizo ndani ya salle. Vraiment munisamee, siku ingine tutatengeneza kila kitu itakuwa bien sana comme prévu. Je pense que diable est malin. On ne peut pas aussi dire que non, donner gloire au diable. On donne toujours gloire à Dieu parce que c'est Dieu qui a permis ainsi. Peut-être Dieu a enlevé quelque chose et une fois peut-être qu'il fallait il est si, mais Dieu a changé à autre chose. Ce qui était important, Mungu ye peke alikuwa sur place parce que après événement, Dieu m'a confirmé que sa présence était dans la salle. Je vous confirme que ce Dieu-là a béni tout le monde qui était présent dans la salle et que Dieu vous bénisse. Bale bote baliuza mabillets, bale bote balipataka ma invitation, balikuya pale. Vraiment que Dieu vous bénisse, plus de 400 et quelques personnes. Vraiment, je sais pas quoi dire, mais merci sana. Merci sana na bale balisaidia ile
kazi Amérique, grand frère yangu, Pasteur Eddie, Pasteur Jonathan Eddie Ino, depuis États-Unis, que Dieu vous bénisse. Famille Ino, Dieu à ma prière, maman yangu, maman Marie Anfouli, que Dieu vous bénisse, vraiment ma famille. Rodrigue Modisho, Papa Mike depuis Australie, que Dieu vous bénisse. Papa Serge depuis États-Unis, que Dieu vous bénisse. Pasteur Steve, que Dieu vous bénisse. Maman Vicky Bibomba, vraiment ma maman, que Dieu vous bénisse. Et je dis encore un grand merci à Pasteur Steve. Je dis un grand merci au Pasteur Cédric
depuis Australie. Merci à vous tous. Merci, merci, merci. Que Dieu vous bénisse abondamment. Que Dieu vous bénisse. Je pense que je n'ai pas cité d'autres noms.
King David, que Dieu vous bénisse, mon frère de depuis, que Dieu vous bénisse depuis Amérique.
Que Dieu vous bénisse, vraiment, vous êtes tellement nombreux. Et top 5, que Dieu bénisse, Brother, le nom encore. Oh, hein? Omi, Omi, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Je crois que tuliongeaka mingi sana, mina kumwambia que non, Dieu va faire quelque chose dans ta vie. Que Dieu te bénisse. Vraiment, na bale ya Dzaleka,
Maman Olive, Pasteur Bote, Pasteur Mike, Pasteur Giresse, Pasteur Fabrice, je ne peux pas oublier. Tu étais là tout le matin soir pour prier pour cette activité. Que Dieu vous bénisse, mon papa, et tout le monde, que Dieu vous bénisse. Vraiment, merci beaucoup pour votre soutien. Ne m'abandonnez pas. Ne soyez pas vraiment aussi déçus parce que
ile kazi tuko nafanya ni kazi ya Mungu, ni kazi vraiment ya Mungu. Ile muko na support, hapana muko na support mie, mais muko na support kazi ya Mungu. Je vous en supplie vraiment.
Next time musapoti tena ile kazi itakuwa juu ya utukufu ya Mungu. Que Dieu vous bénisse.
En general tunashukuru sana, tunasema merci sana na Mungu awabariki. Ile ilikuwa ni tamasha na concert ya Concert.
Excusez-moi un peu.
Excusez-moi un peu, sorry ya mwisho tu. Je dis merci aussi à mon papa spirituel, papa César Bongis avec maman Anicette. Et merci aussi à maman Cécile, pasteur Cécile, mon encadreur
ici au Malawi. Que Dieu vous bénisse abondamment, papa et maman.
Merci beaucoup pour votre soutien dans tout. Merci.
Top 5 Dzaleka TV, bye.